Kuthamini utu na ubinadamu, kwamba yale unayoyafanya kuelekea uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, yawe na utu na ubinadamu ndani yake. La tatu, kila mmoja wetu atii sheria. Polisi, kiongozi wa dini, mwanasiasa, mkulima, mfanyabiashara, yoyote yule ambaye ni Mtanzania atii sheria, kanuni na taratibu. Ya nne, kuthamini familia. Kama kila mmoja wetu hapo, hata kama hujaoa, unakaa na wazazi wako au ndugu zako, ithamini familia yako. Kama unaithamini familia, utajiingiza kwenye vitendo vya kuvunja amani, utaingiza kwenye vitendo ambavyo vitadhalilisha wengine, ambeni vurugu zianze. Lingine, tunaomba tushirikiane kutoa taarifa za viashiria za uvunjifu wa amani haraka ipasavyo, ili tuweze kuvishughulikia visituletee machafuko au vurugu za aina zozote. Kila sita, wito au mwingine nataka kusaidia kujiepusha kuwa chanzo cha vurugu au kuvunja amani kwa kuhamasisha vitendo vya uvunjifu wa amani, mfano kueneza uzushi. Watu wanatumia mitandao vibaya, wanaleta uzushi ambao stahili. Kiongozi tena mkubwa tu anaweka uzushi wa ajabu, kwa sababu anajua polisi au mtu fulani hana jukwaa la kumjibu kwa wakati. Anajua uongo wangu utasambaa, watu wataamini na watu watajengewa uchuki, wataanza vurugu. Kwa hiyo tuepuke haya, lakini tuache kuwadaa wananchi, tuepuke kuzusha upotoshaji juu ya mifumo ya usimamizi wa uchaguzi. Kuna upotoshaji wakati mwingine, ukiendeleza endekeza upotoshaji juu ya mifumo ya kusimamia uchaguzi, lazima tutaingia kwenye mambo ya vurugu, hatutaaminiana. Lakini tuepuke kukashifu wengine, kueneza uongo, kusambaza taarifa ambazo huna uhakika nazo na kufahamu chanzo chake. Hii ndio ile wanaita misinformation. Wewe umekurupuka mtu, umekuta taarifa kwenye mtandao, unairusha tu, hujui uhalali wake, hujui chanzo chake kama kinaaminika, unasambaza. Unachochea kuleta vurugu. Ya saba, kuepuka ubinafsi. Ubinafsi ndio wakati mwingine ndio unafikisha mahali ambapo sio sahihi. Badala yake tuzingatie utaifa, tuangalie taifa kwanza. Tukifanya hivyo sote tutakuwa na hamna polisi atakuja kupiga bomu. Kila mtu anatetea taifa, anahakikisha taifa lake linasimama kama Tanzania na sio Tanzania. Kwa sababu ukiuliza wewe umetoka nchi gani, usemi kwamba nimetoka Tanzania, nimetoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio utambulisho sahihi. Tunaosema eti nimetoka Tanzania sio sahihi. Hili lingine, kuwa wazalendo wa dhati. Tumezungumza hapa, amezungumza hapa. Mzalendo anatetea taifa lake, anatetea Watanzania wenzake, anatetea uwepo wa haki. Hili lingine, kuepuka kutengeneza uhasama. Hapa tumezungumza hapa asubuhi, mwingine tu anaamua kuchafua polisi, kusingizia polisi, kutengeneza uhasama ili wachukiwe, lengo lake litimie, au apigiwe makofi kwenye majukwaa na kadhalika. 10, samahani na mengi au niishie hapo?
Endelea tu. Endelea tukupate.
Kutambua nini maana ya ushindani. Tanzania tuelimishane, tujue wote kuanzia mkulima wa chini mpaka rais, maana ya ushindani nini? Kwamba unakushinda na kushindwa, na baadaye unabaki kama Mtanzania, tunaendelea na maisha yetu. Hili lingine, kuthamini tunu zetu: amani, upendo, utulivu, usalama, umoja.
Mijadala yenye afya kama huu mdahalo, mdahalo wenye afya, wanani hata wakati tunachangia hapa mmesema liende mpaka chini kule, tunajadiliana. Zamani nakumbuka ikifika wakati wa matukio fulani, tulikuwa jioni tunakuja kuonyeshwa picha fulani ambazo zinatujengea uzalendo, unakuwa na uchungu wa kwamba nitailinda nchi yangu. Vitu kama hivyo vifanyike ili kuhakikisha kwamba amani inatamalaki. Lakini lingine 13, kuisemea vizuri taifa lako, kuisemea vizuri Tanzania pamoja na mapungufu haya machache miaka 200 iliyopita, lakini pia wana mapungufu. Semea vizuri taifa lako. Wanashangaa mtu anasema eti nashtaki sijui wapi ili Tanzania ijiwe sijui nini misaada. Kwani ikijibu kwa misaada wewe unakuwa wapi? Unakuwa angani? Vizuri Tanzania yetu pamoja na mapungufu yake, lakini sisi ndio wa kukaa tuitengeneze. Ndio maana lengo la mdahalo huu kukaa tuitengeneze ili iweze kuwa endelee kuwa nchi bora zaidi.